Nyasaye achiel. Vile vile mitume wote, hata akiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja alisema Nyasaye en achiel kende monego lam gadier. Onge Nyasaye mo.
Wuok mana kiyie kuom Nyasaye achiel manochweyo ji duto to ok iriwe kod gimoro amora miloko ni Nyasaye. Kuom mano mondo ng'ato obed ja-Islam, onge gik mang'eny mabiro chande kopenjore kata kodwa wacho. Bedo ja-Islam tiende ni yie kuom Nyasaye achiel manochweyo gik moko duto, asto kendo ichak iyie ni Nyasaye nene ochweyo dhano, to kuom dhano mane ochweyo nene oyiero jomoko mobedo jok ma jonabi mabiro puonjo ogandane mondo onwang' ngima mosiko manyaka chieng' kendo ogeng' gi donjo e mach mosiko mak tho. Kuom mano kiyie kuom mano in ja-Islam. Mar ariyo, mondo ibed ja-Islam, nyaka iyie ni Nyasaye nene ochweyo malaika, to malaike mag Nyasaye te gin malaike man kare. Kuom jonabi mane Nyasaye ooro, nene ooro jonabi mang'eny mamoko wawinjo, moko bende jomoko noneno, samoro wan ok ne wanwang'o thuolo mar nenogi, to mak mana ne gin jonabi mang'eny kabisa. To yie mana Islam kae tiende niya, ni tok ka Muhammad sallallahu alaihi wa sallam obiro, onge janabi manene obiro toke. Mak mana ni Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwe mar Nyasaye obed.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwe mar Nyasaye obed kodu duto. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala rasulillah. Nasikia ukisema akuong'ora gi chunya kawacho gi lewa. Nyasaye en achiel kende monego lam gadier. Namna hiyo polepole tu. Mwalimu aliyesimama hapa ametufundisha na amezungumzia mambo mengi sana na akaelezea machache kuhusu Uislamu na machache kuhusu wasiokuwa Waislamu. Lakini tuangalie Uislamu. Uislamu ni kitu gani? Watu wengi wanasema mimi ni dini fulani, mwingine anasema mimi dini fulani, lakini unapomuuliza mtu maana ya dini anakuambia tu ni kanisa. Lakini sio kweli. Neno hili dini linamaanisha njia ama mfumo wa maisha, na Uislamu ni mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu. Ina maana Muislamu, katika Uislamu kila kitu kimewekwa katika njia ya sawa. Ale vipi, anywe vipi, alale vipi, akiamka afanye nini, unapotembea njiani utembee vipi, unapokutana na watu uishi nao vipi. Kwa hivyo Uislamu haukuacha kitu nyuma. Lakini pamoja na hayo, kikubwa zaidi Uislamu unafundisha kuhusu kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu hilo ndilo lengo la mwanadamu kuumbwa. Nyasaye anasema katika Qur'an, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye mnasema Nyasaye, anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba hakuumba watu na akaumba na mapepo ama majini isipokuwa waweze kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo lengo la mimi na wewe kuumbwa na Allah ama Nyasaye ni ili tuweze kumwabudu yeye peke yake, tumuombe yeye peke yake. Kwa hivyo hiyo ni Qur'ani, ukisoma katika sura ya 51 aya ya 56, anasema si kuwaumba majini na watu ama watu na majini ila wapate kuniabudu. Kwa hivyo sisi lengo ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anaabudiwa vipi? Mwenyezi Mungu waabudiwa wakiwa na nani? Mwenyezi Mungu anapasa kuabudiwa peke yake, kwa sababu ukisoma katika Qur'ani sura ya 3 aya 18 inasema Mwenyezi Mungu ameshuhudia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, na malaika vile vile wanashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, na vile vile wenye elimu wote wanakubali kwamba Mwenyezi Mungu ndiye wa kuabudiwa peke yake.
Na vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa katika Qur'ani, ukisoma Qur'ani sura ya 21 aya 23, kwamba lau kama wangelikuwepo huko mbinguni waungu zaidi ya mmoja, basi wangepigana sana, kungekuwa na vita vikubwa, kwa sababu hakuwezi kuwa na vidume wawili katika zizi moja alafu kuwe na amani. Vile vile Mwenyezi Mungu hawezi kuwa wawili huko. Yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ndiye Mungu wa watu wote, peke yake ndiye Mungu wa kuabudiwa. Qur'ani sura ya 112 ukisoma katika aya ya kwanza inasema, Mtume anaambiwa na Mwenyezi Mungu, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Qul huwallahu ahad, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu, Nyasaye achiel kende. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumuomba, kumtegemea na kumwabudu. Hakuzaa wala hakuzaliwa, wala hana anayefanana naye hata mmoja. Na maneno haya sio Qur'ani peke yake imekuja kufundisha. Mitume waliokuwa kabla hii Qur'ani, waliokuwa vitabu kama vile Nabii Musa ambaye Waislamu wanamkubali na wanamwamini, alipewa kitabu kinaitwa Taurati. Ukisoma Taurati katika maneno machache yanayopatikana ambayo yananukuliwa katika maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyofunuliwa Nabii Musa. Nabii Musa aliambiwa usiwe na miungu mingine ila mimi, na hii ndio sheria ya kwanza ama amri ya kwanza iliyoshuka pale katika mlima wa Sinai, kama maandiko yanavyosema kwamba maneno haya yote ukisoma katika 21 Kutoka, Biblia inasema maneno haya yote Mwenyezi Mungu aliyasema akamwambia Musa, usiwe na Mungu mwingine ila mimi, usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa chochote kilichoko huko juu mbinguni ama hapa chini duniani au ndani ya maji chini. Usije ukaona labda, unajua kuna watu wana tabia ya kujitengenezea vitu. Ukisikia huko juu kuna malaika wana mabawa, yaani huyo mtu ashatengeneza mfano wa malaika na hajaiona malaika, kisha anaenda katika nyumba ibada anasema hawa ni viumbe watakatifu, Mwenyezi Mungu amekataza. Vile vile kuna wengine wamejitengenezea sanamu zao, wanaweka shingoni, wanaweka katika sehemu za ibada, wengine nyumbani, lakini bado wanaitakidi kwamba hawa ni watu wema, tunafanya hivi kuwakumbuka. Wengine mpaka wanasujudia. Mwenyezi Mungu anasema usivisujudie wala usivitumainie wala kuvitumikia. Mwenyezi Mungu huyu tumesema ana sifa nzuri nzuri. Imamu ametuambia sifa zote njema anastahiki Mwenyezi Mungu, yaani sifa zote nzuri nzuri ni zake. Na ndio maana Mwenyezi Mungu ametakasika na ameepukana na sifa za udhaifu. Udhaifu kama upi? Utasikia mwanadamu anachoka, unashinda kwenye biashara yako, jioni umechoka sana. Hiyo ni sifa ya mwanadamu, lakini kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hawezi kuchoka hata siku moja. Vile vile mwanadamu usiku analala ama mchana umechoka ama umekula vitu vyako, lakini mwili unataka upumzike, mwanadamu huwa analala. Na kabla ya kulala kuna kusinzia. Unaweza ukapata mzee amekula ugali, kazi yake sasa ni kusinzia, mara unazungumza naye yupo hayupo. Mwenyezi Mungu hasinzii wala kulala. Anasema katika Qur'ani sura ya 2 aya 255, Mwenyezi Mungu hapana mola ila yeye, mwenye uhai wa maisha, msimamia kila jambo, kusinzia hakumshiki wala kulala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu huyu anastahili aabudiwe, apewe sifa yake kama vile inavyostahili, kwamba ni wa pekee, hana mwingine, hana mshirika. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Mwenyezi Mungu mmoja, hana mshirika, na huyu peke yake ndiye mwenye ufalme na ndiye mwenye kusimamia kila kitu. Kwa hivyo sitaki nizungumze sana, mzee wangu yuko hapa Ustadh Yusuf, kwa sababu pia muda hatuna, na yeye azungumze mawili matatu. Mimi nilikuwa natengeneza njia kidogo tu. Kwa hivyo mwalimu wangu, karibu sana.
Haya. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi nyote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikisimama hapa, ndugu yangu ambaye yuko mbele zenu, kwa kusema kweli ni ndugu yangu katika ndoa pia, manake dadangu anampikia chai, uji, maziwa na kadhalika. Pilau ndio bado hajampikia, manake kidogo biriani na mambo hayo mengine baada ya Uislamu. Kwa sababu hivyo mimi nilikuwa kama ndugu yangu, nilikuwa kama wewe, nene chal kodi. To chieng' mane nang'eyo ang'eya adier, neno kang'iyo koni to ok nang'iyo kocha. Gimomiyo nene apenja to kara Islam ni lamo gang'o? Kara nwang'o ni gilamo Nyasaye achiel. Aya aduogo aparo ni to en chande naologa katekism. Buche ma Nyasaye ne nomiyo Musa buche adi? 10. Mokwongo, lam Nyasaye achiel kende. Mar ariyo, kik iluong nying Nyasaye kayiem. Mar adek, mak chieng' Dominika. Mar ang'wen, luor wuoru gi meru. Mar abich, kik inek. Kik inek. Tiende ni ka in ja-Islam bende ok onego inek. Tiende ni jo Al-Shabaab, jo Al-Qaida, mago wagologa e yie marwa. Koro kidonjo e Islam, wach mar Al-Shabaab X, wach mar Al-Qaida X. Ka ng'ato onyisi ni bibi Al-Shabaab, to nyise ni an nawinjo ni Islam ok neg ga, mari no to en mane? Mogik, Islam ka seche ma osesomni ka, no, ka seche mipuro kaka Yesu ne nowacho, ok ing'i kendo chien. Koro an arwaki ni mondo kawuono aluong japuonj ka mondo omiyi, nikech sama idwa donjo bedo ja-Islam, ok wadwar pes baptism, sadaka ok wadwar. Nyasachwa en Nyasaye momewo, en emochiwo. Be ok waus din. Koro kik iluor, an kodi. Aluongo mana japuonj kae, iwacho weche ariyo kende. Pi bende ok ol kuomi, kool kuomi pi biro winjo ng'iche tichako wacho gik moko nono. Kama ibetie no tu, iwacho mana weche ariyo nayie kuom Nyasaye achiel kende manochweyo gik moko duto kendo en milame, to ayie ni Nyasaye nooro jonabi duto, to tok Yesu eka Muhammad obiro kaka janabi. Koro ji Muhammad sallallahu alaihi wasallam ok ilame, ilamo mana Nyasaye kende. Mano en Islam. Koro akwayo, sasa nilikuwa nikiomba, Uislamu hauna biashara nyingine. Unapokuwa Muislamu, kazi yako ni kuabudu tu Mwenyezi Mungu ili upate uzima wa milele ama pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Uislamu. Sasa tunapokualika katika dini ni kwamba tushaionja ladha hii. Maanake tulikuwa tumepotea. Mimi si hawa. Hawa hawakuwa wamepotea. Mimi nilikuwa nimepotea. Nakwambia nilikuwa ninatafuna kitu kimoja kinaitwa sakramenti. Naambiwa mwili na damu ya Yesu Kristo. Nasema amen. Kitafune baba. Usitafune bwana. Unakula Yesu wewe. Naambiwa kuna damu pia. Nasema kumbe damu. Lakini baadaye siku moja ndugu yangu mimi nikakutana na ndugu yangu ni askari hapa station, anaitwa ndugu wa Ng'ombe. Kama yuko hapa ni askari, siwezi kutaja jina lake bure, ni rafiki yangu sana. Nilikutana naye na Father Richard pale mwisho mwisho. Nikamuuliza, Obila ya Kanye umetoka wapi? Akaniambia, tulikuja na Father Richard hapo, umejua kesho ni misa, hasa nilikuja kununua wine hapa, umejua hiyo ndio huwa tunachanganya na ile sakramenti. Kamuuliza wine? Hiyo si ni pombe? Umejua siku hizi hiyo ndio tunatumia. Akasema, mimi nilikuwa huko, kumbe Mungu alinitoa mahali mbali sana, akanileta katika ukweli. Ndugu yangu, ukweli ni huu, kama vile Yesu anavyosema, wahadhiri wamesema ni katika Yohana 3:17.
17:3.
17:3, mashallah. Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, wa kuamini, wakujue, yani lazima mjue Mwenyezi Mungu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Na hapa pia unaambiwa ya kwamba umwamini Mwenyezi Mungu, iye kuom Nyasaye achiel kende, uamini vitabu vyake vinne, iye kuom buge mane Nyasaye oloro, buge adi? 4.
Torati, Zaburi, Injili kod Quran. Injili mar Yesu. Injili mar Yesu. Nyaka iyie kuom Injili. Miluw Injili mar Yesu, miluw Quran. Mano koro eka iyudo ngima mosiko ma nyaka chieng'. Asto nyaka iyie kuom Yesu, mano kidwa bedo ja-Islam. Nyaka iyie ni Yesu nene Nyasaye ooro. To Yesu ngima nodum modhi e polo. Bro duogo. Duok Yesu warito mane manyiso giko mar ang'owa mar piny. Marejeo ya Yesu ndio yanaonyesha kiyama. Twamngojea Yesu atarudi kwa sababu yuko hai. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu yangu, kama unavyojua, mtu akifanya kazi, hebu nikuulize ndugu yangu, mtu akifanya kazi, wewe ni daktari, unafanya railways kama wazee wetu, eh? Ikafika ujastaafu, ujaritaya, kuna mapumziko ya kila mwaka, si ndio ndugu yangu?
Lile.
Inaitwaje hiyo mapumziko ya kila mwaka? Inaitwa leave, si kweli?
Live, yes.
Unaenda leave. Unapoenda leave inamaanisha ya kwamba bado unarudi wapi?
Kazini.
Kazini. Si ndugu yangu, mambo yanabadilika, weche lokore, eh? Lokruok mar weche tiende niya, sani ji lokore, eh? Koro akwayi ni ka in thuolo, kik iluor ng'ato. Kochopo sama idwa lamo Nyasaye to osiepna ora, ok iluor ng'ato. Kik ine ni ing'iyo koni ing'iyo koni ng'ane cha biro nena. An iluonga ni Charles, eh? Charles, winjie? Charles, eh? Akia kata wuon nyingno, eh? Lakini kata duto an koro an Suleiman, nyaka kitambulisho omita amita kamano. Iyie mondo wabed kanyakla?
Oh, okadagi.
Iyie.
Ayie, lakini gisani.
Pod ok ikri.
Koyie matin. Sa oserumo, nitie kuma adwa dhiye sani.
Nitie kama idwa dhiye. Abende amor nikech ok dwar ga ni ikawe akawa piyo piyo kamano. Nyaka idhi nyame nyame mondo ibi muode mitoye mitoye, koro eka ikawo pilipili tikete, kikete chumbi to koro ridre arida, donge?
Erokamano.
Koro mi thuolo nyaka karang'ori.
Kiny pod nubed ka.
Koro mana ka koro ibiro e msikiti.
Maru orumo kawuono.
Koro chok moro kumoro orumo, mak mana ni ka in gi penjo to pod inyalo penjo kata penjo achiel kende manyalo konyi.
Aongo penjo ma abe nani gi penjo to da asepenjo. To gisani to ing'eyo tich matiyo ni sani eka sane oromo.
Ang'eyo.
Koro mondo mi ang'e ni in to pod wabiro nere kodi mang'eny, wabiro wuoye.
Erokamano. Erokamano. Erokamano.
Asanteni.
Waislamu achana, ahadi ni deni. Eh? Sasa umemwahidi Mwenyezi Mungu ya kwamba uko njiani unakuja. Nitawapigia simu siku ile ndugu yetu anasilimu ili muweze mkamtumia kofia na kanzu insha Allah. Takbir.
Kuwa bwana kabisa na mtawa na nabii anayetokana na watu wema.
Tiende ni Yohana ni mani Yahya en obiro kelo wach majaber mar nabii ma mibiro or kuom Nyasaye ma nyinge en Yesu ma wuod Mariam. Naam.
Akasema Zakaria, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali uzee umenifikia na mke wangu ni tasa?
Zakaria wuoro awuora kopenjo ni Nyasacha, abro nyuolo nade nyathi to an asebedo jaduong' moseti to jaoda bende en lor. Naam.
Akasema Mwenyezi Mungu, ndivyo hivyo, ndivyo vivyo hivyo Mwenyezi Mungu hufanya apendavyo.
Nyasaye oduogo nyiso Zakaria ni kamano kamano Ruoth Nyasaye timo gimoro amora mohero nikech en kod nyalo duto.
Inaendelea kusema, akasema Mola wangu, niwekee alama ya kunitambulisha kuwa mke wangu kishashika mimba, nipate kufurahi upesi.
Kanyo Zakaria kwayo Nyasaye, onyiso Nyasaye ni Ruoth Nyasaye, miya ranyisi manyiso ni jaoda ni osemako ich adier mondo abed mamor mapiyo piyo nikech pod chunye pek to adier anyalo yudo nyathi kuom higni masechope to jaoda bende osebedo lur masebedo ng'ama oti ma wiye osetwi lwarni. Naam.
Akasema alama yako ni kuwa hutaweza kusema na watu kwa siku 3 isipokuwa kwa ishara tu, na umtaje Mola wako kwa wingi na umtukuze kwa kusali wakati wa jioni na asubuhi.
Ruoth Nyasaye nyise ni ranyisi mari Ibiro bedo jalno mok bi wuoyo kod ji kuom ndalo 3, tiende obiro bedo momo. To Nyasaye duogo paro ne niya, ni to kosetimore kamano, to par Nyasache okinyi to kod odhiambo.
Nakumbuka malaika waliposema, ewe Mariamu, kwa hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua na kukutakasa na kukutukuza kuliko wanawake wa ulimwengu wote.
Koro kanyo emwabire koro kuom Yesu, wachopo kuom Yesu. Jogo makia wacho ga jo-Islam kia Yesu. Kanyo Nyasaye wacho e Quran ma mano ok en Muma. Nyasaye wacho niya, No Mariam, Nyasaye oyieri kendo ogwedhi moloyo mon duto manie piny.
Ewe Mariamu, mnyenyekee Mola wako na usujudu na uiname kusali pamoja na wainamao.
Nyasaye nyiso Mariam ni in Mariam, bed mobolore kuom Nyasaye tilame okinyi to kod odhiambo.
Inaendelea kusema, hizi ni habari za gaibu tunakufunulia, nawe hukuwa nao walipokuwa wakitupa kalamu zao ndani ya maji kwa kura wajue nani atamlea Mariamu, na hukuwa nao walipokuwa wakishindana.
Tiende ni Mariam ka seche mane koro inyuolo, oganda ni nosenwang'o wach ni Mariam midwa nyuolni ok en Mariam ma kawaida, en kod gweth nikech obiro nyuolo jalno ma Nyasaye biro tiyo kodo. Koro kuom mano, Mariam nene ji ogon kura ma Zakaria manene kura mare okalo, kaka sani koro ji go kura, Zakaria mane okalo e kura ma koro en mane nomiye en koro nopidh ng'a? Opidh Mariam. Naam.
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukuambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa. Na jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, yani Yesu mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Kanyo koro Nyasaye nyiso Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam nopar noganda kaka nene malaika odhi kuom Mariam monyiso Mariam ni a Mariam, Nyasaye wacho ni biro nyuolo nyathi mowuok kuom wach awacha mowuok kuom Nyasaye. Wach Nyasaye wacho awacha ni Mariam nyuol, to Mariam nyuol maonge riwruok kod ng'at madichuo. To nying nyathi mobiro nyuolo iluongo no Masiha kata Mesaya ma wuod Mariam. To biro bedo man kod luor e piny ka kod piny polo malo.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa.
Koro tich ma Yesu biro tiyo, Quran wacho maber kendo Nyasaye yangonwa niya, ni Yesu ni en kaka koro Mariam ne koro osenyuole nikech en gik mane osetimore ma koro iparo mana jaote. No, Yesu ni en obiro bedo jalno mapuonjo wach mar Nyasaye ka en nyathi matin kendo ka en ng'atno mang'ongo, to obiro bedo mowuok kuom jok maler maonge kod richo.
Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali mtu yeyote hajanigusa? Akasema Mola wake, ndivyo vivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda. Anapohukumu jambo huliambia kuwa, basi likawa.
Kanyo kanyo Mariam bende obene chunye ochako thagore to yawa. Adier, abiro yudo nyathi to an pod ok ariwra kod ng'at madichuo. Ka chunye ne chandore, Nyasaye oorone malaika ma en Gabriel monyise ni a Mariam, chunyi owek chandre. Nyasaye timo gimoro amora, gimoro amora mohero timo, to wacho ni gino notimre to timore. To Nyasaye nyise ni obiro nyuolo nyathi ma nyinge biro bedo Yesu. Naam. Kuom mago, waduogo.